Asante sana kwa majina, naitwa Lumola Steven Kahumbi. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu, kwa sababu ya muda nitakwenda kwa haraka haraka sana, ila nakusalimia kiongozi wangu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa mujibu wa mwongozo wa kamati za maadili ya chama kifungu cha 6 Romani 1 kinachoitaja kamati ya maadili ya taifa inamtaja makamu mwenyekiti kama mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama. Vile vile nikisoma pamoja na kifungu cha 4 kinachotaja majukumu ya kamati ya maadili B na C kwamba ni pamoja na kufanya uchunguzi wa taarifa zinazohusu kukiuka maadili ya chama na kuzichambua, lakini C kuwaita na kuwahoji watuhumiwa ambao wamekiuka maadili ya chama. Ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama, ulitumia vipi power ambazo umepewa na katiba kwenye kifungu cha 4 B na C za kufanya uchunguzi na kuwahoji watu wote ambao wanakiuka maadili ya chama, hususani yale mambo uliyoyazungumza Iringa wakati tukielekea kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa kwamba Abduli na Mama Abduli wamekuja kuwahonga viongozi wetu fedha ndani ya chama. Na hapo hapo nikisoma mwongozo wa chama dhidi ya rushwa toleo la mwaka 2012 kifungu cha 3 ambacho kinataja masharti ya mwongozo dhidi ya rushwa. Kifungu cha 4 kinasema itakuwa ni marufuku kwa mwanachama, sina hakika kama nitakisoma vizuri, lakini kinakataza kiongozi au mwanachama wa Chadema kutoa tuhuma zinazohusu rushwa bila ya kuwa na ushahidi. Sasa Mheshimiwa Makamu, swali langu ni kwamba ikiwa kama ulikuwa na ushahidi, kwa nini umeshindwa kutumia nafasi yako na nguvu ulizopewa kikatiba kuyainitiate haya maswala ili watu ambao wamejihusisha na mambo haya ya rushwa waweze kuchukuliwa hatua na kukisafisha chama? La mwisho, kwa mujibu wa kanuni ya 10 kanuni ndogo ya kwanza Roman 7 inakataza, inasema kiongozi wa chama kwanza ana jukumu la kulinda mali za chama, na pili anatakiwa kusimamia matumizi ya mali za chama kwa faida ya chama na wanachama. Alisikika katibu wa kanda ya Nyasa anaitwa Gwamaka Mbugi, aliyekuwa katibu wa kanda ya Nyasa, na katibu wa kanda ya kati anaitwa Masonga. Gwamaka akielezea namna ambavyo alichomoa vipuri kwenye magari ya chama. Ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama, Kaka Lissu, ulikisaidiaje chama kuinitiate uchunguzi, kuwahoji watuhumiwa ili wapeleke kwenye vikao vya nidhamu waweze kuchukuliwa hatua endapo wangekutwa na hatia? Nashukuru sana moderators kwa nafasi.
Asante sana kaka Lumola. Mheshimiwa Lissu, karibu sana.
Nashukuru sana. Nafikiri maswali ya kaka Lumola ni maswali mazuri na muhimu. Hapa nilipo sina nakala ya katiba ya chama, lakini hiyo haitanizuia kuyajibu maswali ambayo ameyauliza, pamoja na kwamba siwezi nikafanya reference ya moja kwa moja kwenye vifungu ambavyo amevitaja. Lakini kimsingi iko hivi: mamlaka ya kamati ya maadili sio mamlaka ya kipolisi, ni mamlaka zaidi ya kimahakama. Naomba nifafanue hili. Kwenye katiba hiyo hiyo, kaka Lumola, kama unayo, usome namna ambavyo kamati ya maadili inafanya majukumu yake. Kwa kifupi, katiba yetu inasema kamati ya maadili itapelekewa tuhuma za ukosefu wa maadili dhidi ya mwanachama au kiongozi na katibu mkuu wa chama.
Maana yake ni kwamba kamati kama kamati haiwezi ikainitiate ikaanzisha uchunguzi suo motu kama wanavyosema wanasheria, haiwezi ikaanzisha uchunguzi yenyewe. Inahitaji malalamiko yapelekwe ofisi ya katibu mkuu, kwa sababu ofisi ya katibu mkuu ndio ina watendaji wote wa chama, ina resources zote za chama. Ikishapokea malalamiko, inamnotify mwenyekiti wa kamati kwa kutumia katibu wa kamati. Katibu wa kamati ni mkurugenzi wa sheria wa secretariat ya chama. Halafu mwenyekiti anajulishwa, kamati inakuwa constituted na inatimiza majibu yake. Kwa huo ndio utaratibu ulivyo kwa mujibu wa katiba na kanuni zetu za chama. Kwa hiyo mwenyekiti wa kamati ya maadili hawezi akafanya kazi ya kipolisi ya kutafuta wahalifu na kuwachukulia hatua. Hiyo sio, huo ni wajibu wa watu wengine. Yeye analetewa watu wanaotuhumiwa kwa makosa, anafanya kazi ya uchunguzi, anawaita, anaita ushahidi, anafanya kazi ya kimahakama, sio kazi ya kipolisi. Kwa katika matukio yote hayo ambayo umeyasema, kamati hadi sasa haijaletewa malalamiko ya aina hiyo. Kwa hiyo jibu lenyewe ndio hilo. Ikitokea kama ambavyo imetokea mara nyingi, na naweza nikakupa mifano ya watendaji wa chama ambao wameletwa kwenye kamati. Nyakati ambazo kamati imeletewa mashtaka, imeyafanyia uchunguzi, imetoa maamuzi. Kwa hiyo hilo ndio jibu ambalo ninaweza nikakupa na kwa vile inaelekea una katiba ya chama, nafikiri ni muhimu ukajiridhisha juu ya hiyo procedure, hiyo process procedure ya utendaji kazi wa kamati ya maadili.